Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo duniani. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu ni Benjamin Mzinga, karibuni. Suala la mabadiliko ya tabia nchi limetajwa kuwa ni sehemu inayosababisha mwingiliano baina ya wanyamapori na binadamu, jambo ambalo husababisha migogoro. Richard Steven na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na rasi wa ndaki ya sayansi ya jamii Profesa Christine Noe wakati wa uzinduzi wa kitabu kinachozungumzia masuala ya maliasili za misitu, wanyamapori na mazao ya bahari, ambapo akizungumzia kuhusu swala la mabadiliko ya tabia nchi, Profesa Noe amesema.
Tunapoangalia wanyamapori kwa mfano, wanyamapori makazi yao ni sehemu zilizotengwa za hifadhi, lakini kwa sababu ya mabadiliko makubwa yanayotokea, aidha ni ukame umekuwa mkubwa ama ni mafuriko yamezidi, wanahama kwenye yale maeneo yao, wanaenda maeneo mengine. Katika vitu ambavyo ni changamoto kubwa na tunaamini vina uhusiano na mabadiliko hayo ni pamoja na wanyama kuwa wengi katika maeneo ya vijiji kuliko inavyotegemewa. Kwa hiyo wananchi wanalima lakini hawavuni. Na hilo ni changamoto sana kwa sababu sisi watafiti tunapofika tunakuta mwananchi shamba limeliwa lote usiku jana, alafu sasa unataka kumuuliza habari za ushirikiano kwenye hifadhi, inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo na misituni ni hivyo hivyo, misitu nayo kuna changamoto zake, japo eneo tulilofanya tafiti hakukuwa na athari kubwa sana zinazoweza kusemekana kwamba ni za mabadiliko ya hali ya hewa.
Na baadhi ya wahariri ambao pia ni wahadhiri kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo Uingereza na Marekani waliokuwa sehemu ya utafiti wa kipindi cha miaka 5 wakizungumzia kuhusiana na uwezo wa watafiti nchini wamesema.
Ninaweza kusema kwamba hata mimi nimejifunza sana, na pia tumewasiliana, tumefanya kazi nzuri sana, na nimefurahi sana kwamba niliweza kufanya kazi pamoja na wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hapo kuna mawili. Kwanza ni aina ya ushirikiano tuliopata katika kuandika kitabu hicho na kufanya utafiti huu. Ushirikiano ulikuwa hali ya juu, maana tulipanga utafiti kabla hatujaomba hela kwa mfadhili wowote, lakini tumekutana hapa Tanzania mara mbili ili tupange vizuri utafiti ili utakuwaje na wanaoshirikisha watakuwa nani. Kwa hiyo kwa upande wa ushiriki kuna tofauti kubwa ambayo imesababisha utafiti huu kung'aa kidogo hapa nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeahidi kuendelea kuwekeza zaidi kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kwa kuboresha na kununua vifaa vya kisasa ili kuiwezesha kuendelea kufanya kazi kwa weledi na ufanisi. Kutoka Morogoro, Ida Musha na ripoti.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete amesema hayo mjini Morogoro wakati akizungumza na watumishi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, yaani TMA, ambapo akabainisha shughuli nyingi ikiwemo kilimo na usafiri hutegemea taarifa za hali ya hewa.
Natumia nafasi hii kusisitiza watumishi wote wa TMA na wajumbe wa baraza kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kuwa malengo ya utekelezaji wa majukumu yenu yanafikiwa kwa ufanisi. Aidha, katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kupitia TMA mnatakiwa kuwa wabunifu katika kuongeza vyanzo vya mapato na kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kupunguza utegemezi toka serikalini.
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Ladislaus Chang'a akawataka wananchi kufuatilia na kutumia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa katika ufanyaji wa shughuli zao za kimaendeleo.
Watanzania ambao wanatusikiliza, kufuatilia na kuzingatia taarifa na huduma za hali ya hewa katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya kiuchumi na kijamii ili kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu na hata pia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
Nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kuendelea kutenga fedha za kusaidia mafanikio haya pamoja na kuendelea kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa na kuwapatia mazingira bora yanayowawezesha kutekeleza vyema jukumu lao la kuwakilisha nchi katika masuala ya hali ya hewa kikanda na kimataifa.
Kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Chanika mkoani Dar es Salaam SP Awadhi Chiko amewataka wazazi kujenga urafiki na watoto ili waweze kupewa taarifa kuhusiana na vitendo vya kikatili iwapo watafanyiwa.
Tumeamua kuingia kupeleka elimu mpaka chini mashuleni. Tuna kidawati chetu, tuna dawati letu linaitwa Usalama Wetu Kwanza, ambayo linaongozwa na mkaguzi msaidizi anaitwa Ngoso. Huyu anapita kila shule hapa wilaya Chanika na akapitisha elimu ya kutosha tu katika wilaya Chanika. Lakini pia wazazi wasikae sana kuhusu kazi, kazi, kazi. Wanaporudi wawakague watoto, waangalie watoto, waulize moja mbili tatu, kwa sababu kuna watoto wengine wanatishwa, wanaogopa, wanahofia kuzungumza. Ukija mpaka kituo cha polisi mtoto kashaharibika. Umeona? Tuwe na ukaribu watoto. Watoto lazima tuwafanye wawe marafiki zetu. Umeona? Tusimweke mtoto mbali, tuwafanye marafiki zetu. Mtoto anakwenda madrasa, mtoto anakwenda kanisani, anakwenda wapi? Akirudi muulize umefundishwa nini, kitu gani?
Wazazi wanaozaa watoto na kuwalea na wao watimize wajibu wao. Viongozi wa serikali kama ndio walinzi wa amani na wao watimize wajibu wao. Imani yangu ni kwamba kila mtu akitimiza wajibu wake basi hakuna kitakachoharibika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia takwimu ya mwenendo wa dunia utakubaliana na mimi, upande wa maadili, upande wa heshima, upande wa imani, tunakotokea huko nyuma ndiyo kuzuri zaidi kuliko hapa tulipo. Na ukiangalia takwimu hiyo utagundua kumbe tunakokwenda huko kutakuwa kubaya zaidi kuliko hapa tulipo. Sasa cha kufanya nini? Cha kufanya ni kujitahidi sisi wazazi na viongozi kujaribu kurejesha yale maadili mema ya wazee wetu.
Kiukweli, kutokana na matukio ambayo yapo sasa, utandawazi ulivyokuwepo, watoto wetu kwa asilimia kubwa, na waasa na kuwaomba wazazi wenzangu tuweze kuwashawishi watoto wetu na kuwaelekeza kusoma dini. Kusoma dini ili wajue Mwenyezi Mungu anataka nini, Mwenyezi Mungu ametuleta kwa sababu gani.
Wananchi wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wameanza kushirikiana na jumuiya ya watumiaji maji pamoja na wadau mbalimbali katika kudhibiti baadhi ya watu wanaovamia maeneo ya vyanzo vya maji vya mto Usa River. Kutoka Arusha, Fernandi Shayo na taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao kazi cha wadau wa maji na ulinzi jumuishi wa vyanzo vya maji kilichoandaliwa na shirika la maendeleo la Ujerumani la GIZ, mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji maji Kikuletwa ya Juu Tito Jeremia anaeleza juhudi zilizofanywa katika kulinda chanzo cha maji cha mto Usa River.
Kwa eneo la mto Usa River, ujenzi na kilimo, tulifanikiwa kushirikiana na bonde la Pangani kwa kuweka beacons ambazo zinaonyesha mita 60 kwenye eneo la mito, na kwa eneo hili kidogo angalau limeanza kufanyiwa kazi, na tumeweka mpaka walinzi kwenye eneo lile la msitu ambao ndio unazalisha maji mengi yanayokwenda kwenye mto Usa River. Sasa hivi kuna miti ambayo tunaweza kwenda kuiangalia ambayo imekuwa kwa ndani ya ushirikiano karibu miaka 10. Mti ule ukiuona leo na uliokuwepo mwanzo, ukataji umepungua.
Afisa kilimo halmashauri ya Meru Jonathan Chitanga anaeleza kuwa wamekuwa wakitoa elimu kwa wakulima kuepuka kulima kwenye vyanzo vya maji.
Kama idara ya kilimo katika halmashauri tunashiriki katika zoezi la kutunza vyanzo vya maji kwa kutoa elimu kwa wakulima. Kwanza wasilime katika vyanzo vya maji, lakini pia hata kwa maeneo mengine ambao wanalima wanatakiwa walime mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji.
Kwa upande wao, bodi ya maji bonde la Pangani pamoja na wadau wa maji umelipongeza shirika la maendeleo la Ujerumani la GIZ kushirikiana na wadau kuwezesha mpango jumuishi wa ulinzi wa vyanzo vya maji kupitia programu ya Natures.
Tumeshirikiana na wadau mbalimbali katika kuweka alama za mipaka kwenye vyanzo vyetu vya maji. Lakini si tu kuweka alama za mipaka, lakini tumeshirikiana na wadau katika kupanda miti na kuweka mabango ya makatazo ili kuzuia shughuli za kibinadamu ambazo zinafanywa kwenye vyanzo vyetu vya maji.
GIZ ni wadau wakubwa ambao wametuunganisha pamoja, wadau mbalimbali wakiwepo TAHA, wakiwepo wakulima, watumiaji wa maji, halmashauri ya Meru na wadau wengine mbalimbali. Kwa hivyo huu muunganiko utadumu.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.
Baadhi ya wakazi na viongozi wa dini mkoani Mwanza wamepongeza hatua ya serikali kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa Marburg katika mikoa ya Kagera na Mwanza, wakiomba kuimarishwa kwa vituo vya utafiti wa magonjwa ili viweze kutoa majibu ya haraka ya magonjwa ya mlipuko. Kutoka Mwanza, Wellington Masele anaripoti.
Wameyasema hayo wakati viongozi wa dini wakijengewa uelewa wa ugonjwa wa virusi vya Marburg kama hatua ya kufikisha elimu ya kudhibiti ugonjwa huo kwa jamii za mkoa wa Mwanza.
Serikali iendelee kusimamia na kuhakikisha inaboresha mazingira ya vituo hivyo vya utafiti ili viweze kusaidia katika kupata majibu ya utafiti kwa haraka. Inawezekana vikawa vipo, vikakosa vifaa, vikakosa wataalamu wazuri na mambo madogo kama hayo, lakini kama yatasimamiwa vyema, uchunguzi na utafiti ukafanyika haraka, kuenea kwa magonjwa au madhara yoyote yatakuwa yako kwa ngazi ya chini sana.
Kanda ya Ziwa tumekuwa na shida, wakati mwingine unaweza ukaona hata wagonjwa wengi wa kansa wanatokea kanda ya Ziwa. Tungeshauri kwamba serikali ichukue nafasi ya kuweka nguvu ili ufanyike utafiti wa kutosha. Kwa nini kanda ya Ziwa? Kwa nini katika maeneo yetu? Ili mambo haya wakati mwingine yapate suluhisho la kudumu. Dunia hii, dunia ya sayansi na teknolojia, hatupasi kuendelea kulalamika wakati elimu na taaluma ipo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Rutachunzibwa ameeleza namna ambavyo hatua zinaendelea kuchukuliwa katika kudhibiti ugonjwa huo mkoani Mwanza kwa kuyashirikisha makundi mbalimbali.
Tunapokuwa tunahubiri huko, maandiko matakatifu yatusaidie kuweka msisitizo. Tuendelee kusisitiza masuala ya kunawa mikono, tuendelee na zoezi hilo mpaka pale nchi tutakapotangaza kwamba mlipuko umekwisha. Lakini swala la kunawa mikono, vifaa vya kunawia mikono kwenye nyumba zetu za ibada, tuendelee kuhimiza vifaa vya kunawa mikono viwepo. Lakini kwa kuwa tuna waumini ndani ya nyumba za ibada, tuwahimiza hata wanaporudi kwenye nyumba zao, kwenye ngazi ya kaya, masuala ya kuweka kifaa cha kunawa mikono liwe swala la kudumu.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo viongozi wa dini juu ya namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu. Inategemewa pia kuwa au tunategemea pia kwamba baada ya kupata elimu, viongozi hawa watakwenda kuitoa elimu hii kwa waumini wao kupitia zile fursa zetu za kidini, lakini pia na jamii kwa ujumla.
Hivi karibuni serikali ilitangaza kuibuka kwa ugonjwa wa virusi vya Marburg katika mkoa wa Kagera, ambapo juhudi za serikali na wadau wa maendeleo zimeendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha ugonjwa huo unatokomezwa na kutoenea katika maeneo mengine nchini. Kutoka hapa mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele, ITV.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli moja limepitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha demokrasia nchini na kukuza diplomasia ya uchumi. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemu anaripoti.
Akiwasilisha azimio hilo katika bunge la bajeti, ikiwa ni bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha kwanza, mbunge wa Biharamulo Mheshimiwa Ezra Chiwelesa amesema
Uamuzi wa kuruhusu shughuli za siasa hasa mikutano ya hadhara kufanyika nchini kote. Uamuzi huu umefufua na kuimarisha shughuli za siasa nchini, kwani vyama vya siasa vimepata fursa ya kunadi sera zao na kutoa mawazo mbadala ambayo yatasaidia serikali kutekeleza huduma za kijamii na kiuchumi, hususani masuala yanayogusa maendeleo ya wananchi.
baada ya kusomwa kwa azimio hilo, baadhi ya wabunge kwa nyakati tofauti wamekuwa na haya ya kusema.
Na anajenga presidency kubwa sana, hasa kwa watoto wa kike wanaokuja wenye ndoto za kuja kuwa na nafasi kubwa kama yeye. Ametengeneza presidency nzuri sana kwao, lakini pia hata kwa wakina mama wengine, wanawake wa Tanzania, ametengeneza logic ya kwamba kama mwanamke ameweza kufanya vizuri, basi mwanamke anaweza kuwa kiongozi mzuri popote pale.
Ni pamoja na kuweka hali ya hewa kuwa salama katika nchi hii, yako matatizo makubwa sana ya utawala bora. Sehemu kubwa sana ya utawala bora, kutumia hii dhana ya utawala bora, watu wanapata nafasi kubwa sana ya kumrudisha Mheshimiwa Rais nyuma.
Baada ya kusomwa kwa azimio hilo na wabunge kuunga mkono hoja hiyo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akawa na haya ya kusema.
Kwamba yale aliyosema watu watupishe, kuna jambo la pili alilolizungumza pale.
Ambalo pia linazungumzwa lakini watu wanalichanganya na taarifa ya CAG. Lile haliko kwenye taarifa ya CAG, halijafanyiwa ukaguzi. Ni serikali yenyewe imeliona hilo. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameliona hilo la madai ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha pesa kwenye malipo ya ndege ya mizigo. Sasa haya kwa sababu yalisemwa siku ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anapewa taarifa, watu wameyaweka yote pamoja.
Bunge kwa kauli moja limempitisha mbunge wa Babati Vijijini Mheshimiwa Daniel Sillo kuwa mwenyekiti wa bunge ili kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Musa Azzan Zungu aliyeteuliwa kuwa naibu spika wa bunge. Ni bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha kwanza, mkutano ambao unalenga kujadili masuala haya ya bajeti. Kutoka bungeni jijini Dodoma, Jacqueline Silemu, ITV.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Salman Abdullah amesema rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Karume hayupo duniani, lakini jina lake na alama yake haitaondoka kwa Wazanzibari kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Mwanahabari wetu Faruk Karima na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Hemed ametoa msomo huo wakati akifungua kongamano la tano la kumwenzi rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Amani Karume lililoandaliwa na chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume iliyopo hapa Zanzibar.
Kila anayezaliwa atakuta alama ya Mzee Karume. Viko vitu vingi sitaki kuvitaja hapa leo, naamini sote tunavijua, lakini kila unapokwenda basi unahisi kama Mzee Karume yuko hai, na yale maneno ambayo yanazungumzwa, zile kauli anazozitoa Mzee Karume, as if kama yale maneno yamezungumzwa leo. Yaani huwezi amini kwamba ni maneno yamezungumzwa miaka 60 iliyopita.
Aidha, Mheshimiwa Hemed Seman amezungumzia swala la historia na kuwasihi vijana kujikita kwenye historia.
Kuwa na tabia ya kusoma historia ya taifa letu ili kujua tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hii itasaidia kujipanga vizuri na kuleta mawazo chanya yatakayojenga taifa letu hapo baadaye.
Mapema mkuu wa chuo hicho kampasi ya Zanzibar Bwana Shadrack Sakai Mwakalila amezungumzia kuimarika kwa chuo hicho kwa Zanzibar kwenye fani mbalimbali na kutaja umuhimu wa uwajibikaji katika makongamano hayo.
Lengo kubwa la makongamano haya ni kutukutanisha wanataaluma na wanajamii kutoka katika makundi mbalimbali kwa ajili ya kukutana pamoja, kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakokwenda kama jamii na kama taifa.
Akaweka afya kwa wote na afya bila malipo. Kwenye uchumi akachukua ardhi na kuigawa kwa wasiokuwa nayo.
Mapema viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa sita Dr. Amani Abeid Karume walitembelea mabanda ya vipaji na ubunifu wa maonyesho, huku kongamano hilo la kumwenzi marehemu Mzee Karume ni miongoni mwa hafla za kumbukumbu za kifo chake cha Aprili 7 mwaka 1972, huku mada mbalimbali zimejadiliwa kuhusu mchango wa Mzee Karume katika kujenga jamii.
Madereva 45 katika jiji la Dar es Salaam wamefutiwa leseni zao kwa kutofuata kanuni na sheria za usalama barabarani ikiwemo tabia za ulevi na mwendo kasi. Tujiunge na Esther Sangai.
Akizungumzia operesheni ya kudhibiti makosa ya barabarani, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani SACP Ramadhani Nganzi amesema
Unavyofahamu kwamba dereva anapoenda kurenew leseni yake lazima achukuliwe vipimo upya, ikiwemo afya yake ilivyo, uwezo wake wa kuona. Tunaamini baada ya miaka 60 uwezo wa kuona binadamu unaanza kupungua, na tunashauri kwa kipindi hicho dereva aache kuendesha gari barabarani. Lakini kwa madereva wa abiria tunawekea kabisa ukomo wa kuendesha gari yake ambayo ni miaka 60. Gari private tunaangalia sasa uwezo wake wa kuona unavyokuwa, na jinsi kadiri ambavyo unazidi kupungua, basi na mwenyewe tutakuja tumshauri kwamba kwa kipindi hiki uwezo wako wa kuona ni mdogo sana, kwa kutokana na taarifa daktari ambayo tutakuwa tumeipata.
kuelekea sikukuu ya Pasaka na Idi, Kamanda Nganzi amesema.
Kikosi cha usalama barabarani kimetengeneza program na operation maalum ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Hivyo tutakuwa na askari kwa wingi sana barabarani kukagua magari yote mabovu, ukizingatia bado tuko katika wiki ya nenda kwa usalama barabarani, zoezi linaendelea. Magari mabovu yatakaguliwa.
Lakini vile vile katika stendi kuu za mikoa tutahakikisha kwamba abiria wetu wanapatiwa tiketi mtandao, wanakatiwa tiketi kwa bei elekezi.
Nikiripoti kutoka kikosi cha usalama barabarani Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Wazee wameiomba serikali kuitungia sheria sera ya wazee ili kuwa mkombozi wa changamoto zinazowakabili ikiwemo swala la ukosefu wa huduma bora za matibabu kwa wazee pamoja na kutokuwa na uwiano mzuri wa mpango wa TASAF ili kuondokana na matamko ya viongozi ambayo hajasaidia. Tupate taarifa zaidi. Wazee kwa nyakati tofauti wametoa rai yao wakati wakijadili masuala ya kinga jamii, ambapo wamemuomba Mheshimiwa Rais na serikali yake kuona umuhimu wa kuwepo kwa sheria ya kusimamia sera ya wazee ambayo itasaidia kuwakwamua dhidi ya changamoto zinazowakabili.
Sera ya wazee imetungwa tangu 2003. Leo tuko 2023. Unaweza kuona kipindi chote hicho sera yetu haijatungiwa sheria. Tumefuatilia ya kutosha na tumepewa ahadi za kila wakati kwamba sheria inashughulikiwa, sheria inashughulikiwa. Mwaka jana tulikuwa tumeahidiwa kwamba itazungumzwa katika kikao cha bunge cha mwezi wa 9, lakini ilipita kimya mpaka sasa hivi.
Kutokuwepo kwa sheria, kutokuwepo kwa sera ya social protection na kutokuridhiwa kwa protocol ya social protection na social security, nadhani kunaweza kuwa ni chagizo kubwa la serikali yetu na wananchi kwa ujumla kutofikia matakwa hitajika ya kinga ya jamii.
Bara la Afrika limepitisha itifaki ya kinga jamii ambayo inalenga kuwezesha makundi mbalimbali ya uhitaji likiwemo la wazee kutoka kwenye madhara yatokanayo na umasikini, ambapo wazee wanatoa rai kwa serikali kuhusu kuridhia swala hilo.
Bara la Afrika viongozi wetu wamekutana kule Ethiopia wakapitisha itifaki ya masuala ya social protection, lakini nchi yetu bado haijasign au kuridhia mikataba hiyo ya Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana ili kuweza kubadilishana uwezo, lakini kuongeza elimu, hamasa na kuweza kuwashawishi viongozi wetu waweze kuridhia itifaki hiyo.
Sasa kama viongozi wetu wa nchi waliweza kukubaliana uwepo wa itifaki, ni vizuri sasa serikali ikaona umuhimu kupitia kwa wizara husika kuiridhia hii itifaki ambapo Tanzania bado haijaweza kuiridhia.
So tuko hapa tukushirikiana pamoja kamba huu mchakato ambayo inaweza kuwa approved by East African Community itakuwa sawa kwetu.
Mtazamaji wetu, usisahau kuendelea kuchangia kujibu swali la kipima joto ambalo linahoji elimu ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Je, inatolewa kwa jamii kulingana na athari zake? Na mkono hiyo basi ndio tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi hii ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa ya habari, tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji ulio mwema vipindi vinavyofuata, na kipindi kinachofuata hivi sasa ni Kumekucha. Tafadhali endeleeni kuwa nasi. Ndio ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Benjamin Mzinga.
Karibu katika habari za Sana ITV inayokujia kila baada ya saa moja, habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania, ukikusanyiwa taarifa mbalimbali za matukio kutoka katika maeneo hayo, habari za kisiasa, kiuchumi na zile za kijamii kutoka kwa waandishi wetu waliobobea katika fani hiyo ya uandishi wa habari. Habari za saa Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia